Iluongo Yesu Ratego, thuond Musa Kimuony. Otiyo taling'aling'a, Yesu tiyo taling'aling'a. Otiyo taling'aling'a, Ruoth tiyo taling'aling'a. Otiyo taling'aling'a, Yesu tiyo taling'aling'a. Otiyo taling'aling'a, Ruoth tiyo taling'aling'a. Otiyo taling'aling'a, Yesu tiyo taling'aling'a. Otiyo onge luoro, jatelo tiyo taling'aling'a. Otiyo taling'aling'a, Yesu tiyo taling'aling'a.
Tiyo taling'aling'a, Yesu tiyo taling'aling'a.
Jehova nokednu to uto unuling' aling'a. Wuok 14 matindo 14.
Tiyo
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo. Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo. Ok lo, Jehova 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 ok lo. Ok lo tinende. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo kawuono. Ok lo, Jehova ok lo. Neno konyo Sara. Ok lo, Jehova ok lo. Neno konyo Daniel. Ok lo, Jehova ok lo. Neno chango kudhe. Ok lo tinende. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo kawuono.
Ok lo, Jehova ok lo.
Ok lo tinende.
Ok lo, Jehova ok lo.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo. Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo. Aneno ler mari, Hosana ok ilo. Itimo madongo, Jehova ok lo. Okonyo dalawa, Hosana ok ilo. Ani janeno, Hosana ok ilo. Kata sani, Hosana ok ilo. Onyalo timo, Jehova ok lo, ok ilo tinende. Jehova ok lo. Ok lo kawuono. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo kawuono. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo kawuono. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo gibilo. Ok lo, Jehova ok lo. Ok lo Hosana. Ok lo, Jehova ok lo. Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo. Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende ok lo.
Nadhani anaelewa.
Haleluya. Yesu ja Nazareth ok olo nyaka nene. En achiel nyoro, kawuono manyaka chieng'. Haleluya. Yeah, ok lo kawuono. Ok lo kawuono. Kumana ok lo kawuono. Ok lo gi pesa.
Wewe ni mtu wangu wa kunisaidia. Umesikia? Unashikilia sijui kabebwa na upepo.
Tuchezee muziki wa Yesu. Cheza, maana kwa Yesu kuna uzima. Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu. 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 Tunamwabudu Bwana, tunamwinua Yesu.
Cheza, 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 shangilia Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. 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 Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema, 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 ametenda mema. Inua, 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 inua. Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki. Cheza muziki wa Yesu. Cheza muziki wa Yesu. Cheza, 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 cheza. Tunataka kuelekea Kanaani sasa. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya mbinguni. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani,
One, two. Mic check, one, two.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri. Naelekea Kanaani,
One, two, one, two, one, two.
naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri. Tuelekee Kanaani, tuelekee Kanaani, tuelekee Kanaani, Kanaani ya uzima. Tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, tuelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Tuelekea Kanaani,
One, two, one, two, one, two. Okay.
naelekea Kanaani.
Ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema. Haya. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, najua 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 wewe unanipenda. Najua wewe unanipenda. Baba, najua wewe unanipenda. Najua wewe unanipenda. Baba, najua
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hebu tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Naona mmezunguluka, mmezunguluka, mmezunguluka mpaka mmetoa stress yote. Sasa huu ni wakati tunaenda kukaribisha watu watatu ambao wana ushuhuda. Ikiwa umetendewa mwaka huu, kiwanja ni chako, utuambie yale Mungu amekutendea, maana watu watamtambua Yesu kupitia kwa ushuhuda. Aliye na ushuhuda aje mbele, aliye na ushuhuda aje mbele akaweze kushuhudia makuu ya Mungu, matendo ya Mungu, yale ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Aliye na mwana na ushuhuda. Aliye na mwana anafanya nini?
Ana ushuhuda.
Na ukimwonea Yesu haya jioni ya leo, naye katika kiti chake cha enzi atakuonea haya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Bertina. Na namshukuru Mungu kwa ulinzi, amezidi kunitetea na kunipigania. Ametenda mambo makubwa kwa ajili ya maisha yangu.
Amen.
Na kikubwa namshukuru ni kwa ajili ya wajomba zangu wawili walikuwa wamepata ajali. Nikawa nikitoa hoja tukiwa kwa ushirika wa kina mama wanisaidie kwa maombi. Nashukuru Mungu ametenda. Sasa hivi wamehudumiwa na wote wako nyumbani wanaendelea kupata nafuu. Kwa hiyo nimemwona Mungu akitenda kwa ajili yangu.
Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi. Aliye na ushuhuda wa pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Na hata wanne nitampatia nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naimba nyimbo moja alafu nitamaliza na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna cha nyimbo, ushuhuda.
Ushuhuda mchungaji, lakini nagusa kidogo. Muganga wandonga namanya gagbe nsiriye kana ja uganga. Muganga wandonga namanya gagbe nsiriye kana ja uganga nsiriye kana ja uganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muganga wa ndonga ni siri ya watu ya kupata pesa ili atumire naye. Bwana alikwe.
Amen.
Amen.
Mtu akikuja anapata riziki kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kunaye Mungu anayeishi milele.
Haleluya.
Mimi niliambiwa niende kwa waganga. Na hata kuna baadhi ya watu sasa wananisikia ya kwamba tulimshauri mama wa kesho aende kwa waganga ili apoteze maneno ya watu wa kwa punda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini magoti, ukisimama na Mungu hakika Mungu hawezi kukuacha.
Amen. Amen.
Mnaweza kunipata wasema mama wa kesho anafanya kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda huko kanisani akifanya ya kanisa. Ya kanisa inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kanisa inalipa tena kushinda hiyo yenye umeajiriwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mimi ilinifanyia kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilinitetea. Kwa macho ya mwanadamu hungeona kama kawaida. Kwa macho yako wewe ya kibinadamu hungeona kama kawaida. Lakini hakika kunaye Mungu aishie milele, ambaye yeye ni mkuu juu ya wakuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa natembea ni kama niko na mavi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mainzi yanazunguka ni kama nimebeba mavi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliniondolea hiyo aibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisimama na haki.
Amen.
Nikamwambia Mungu, nilikuwa nina kilio. Hata Mungu, mtu angeniona nimekonda, amesema mwakesho na nini? Nilikuwa na kilio moja, namwambia Mungu, nataka nikuone. Kama nimekula pesa ya wanakijiji wa kwa punda, kwa ukweli Mungu nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nilimemuona leo.
Amen.
Amenitendea yale ambayo mwanadamu hangeweza kabisa. Mama wa kesho toroka. Toroka sahi uende ujifiche. Nikamwambia sitaenda kujificha, lakini Mungu aliye hai atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu nimemuona.
Amen.
Nimemuona akinipigania, akinitetea, akisimama na mimi. Usimrike Yesu uwe. Ukimrika Yesu rero unaenda karejehana mu machero. Bwana alikwe.
Amen.
Amen.
Yesu usimshike hapa. Unaona ukimshikia hapa atakuponyoka mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Atakuponyoka mapema na utabaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Amen.
Kama wewe unaona bure bure hivi, Si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, wala si kuenda kwa mganga kumwambia mganga nataka unizibie haya, lakini Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuona Mungu wapendwa, na ni hayo, na Bwana azidi kuwabariki. Mlio ndani ya nyumba, njooni mmuone Yesu yule anayetetea watu.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Aliye na ushuhuda mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena.
Amen.
Kwa majina ni Nolin Adhiambo Ariri. Nashukuru Mungu jioni ya leo. Nami pia niko na ushuhuda. Mungu ameweza kunitendea mazuri. Siku ya leo ninashukuru Mungu kwamba tuliweza kushikwa mkono, ikawa ilikuwa ni baraka kwangu. Tumeweza kukubaliwa kuendelea na huduma na tumeweza kuingizwa kujiunga na ile chama ya AWF. Nami pia naendelea zaidi zaidi kushukuru Mungu kwa sababu sikujua nitaweza kupata nafasi. Tulianza kusoma, ikawa kulikuwa na changamoto ya kifedha, maana tulikuwa tunatakikana tushone uniform mpya na zote zilikuwa ni zinahitaji pesa, kulipia registration. Mungu alituwezesha tukafanya hayo yote. Alafu kufikia wakati wa kufanya mtihani tuliweza kuendelea tukafanya tukapita vizuri. Ya mwisho ilikuwa ni siku ya leo, wengine tulikuwa tunafaa kuingia kazi, nami nikaomba Mungu nikasema sasa kila kipindi nimepita, lakini siku ya leo Mungu jameni, utaniacha ama utanikumbuka? Nikaweza kuongea na wakubwa wangu nikiwaelezea niko na shughuli muhimu na ni ya kanisa, maana hakuna kitu ningeweza kufanya. Niliangalia hiyo kila stage yenye nimepita, lakini sasa ilikuwa imefikia siku ya leo kama nitaendelea kupewa cheti ama yangu itapita hivyo ningoje next year. Lakini waliweza kunisikiza wakaniambia kama ni kazi ya Mungu, kama ni huduma, taendelea kukupatia nafasi uende umalize ndio uingie siku nyingine. Katika hiyo hali naendelea kushukuru Mungu, na tena na mume wangu ambaye alikuwa nami, amekuwa akinitetea, akinisaidia kiadvice, akinisaidia katika kifedha,
Unaenda unamshika mkono, amekuwa akinitetea. Ndio. Ndiye huyo, ndiye huyo. Haleluya.
na ninashukuru Mungu siku imekuwa salama. Nazidi kushukuru maana tumekamilisha nikiwa na wenzangu. Kesho tunaomba kama Mungu atatuwezesha tutaweza kutoa shukrani zetu. Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kama mama angekuwa anaweza kwenda kushikwa mkono, saa hii ningekuwa sasa nimelazwa. Kulikuwa nimekuwa na shida kwa mgongo, alafu nilipoenda kwa x-ray kule Madhamadea nikapatikana kuna kitu yafaa ipasuliwe hapa nyuma. Lakini nilipokuja nikaongea, nikapigia mchungaji. Mchungaji nilipompigia simu akaniambia nipatie another second chance. So nilipoenda kule ilikuwa yafaa niende, kesho yake kwenda nikaambiwa yafaa niende upasuaji. Nikaambiwa Tobias, wewe rudi ukuje Friday jana jioni. So jana Friday, kwa sababu siku sikufanyiwa, wakina mama walikuwa wengi sana wenye wanafanyiwa CS, ndio ilifanya sikufanyiwa. Nilipokuja nikapigia mchungaji akaniambia nipatie another chance, second chance nisikuwa haraka ya kwenda upasuaji. Sasa kufika jana nataka kwenda jioni, kitu kingine inaniambia nitaendaje jioni na mama pia anaenda kushikwa mkono. Nikaipostpone. So jana nikiwa hapa nikapigiwa tena na mchungaji mwingine wa tuwafanya nayo kazi. Akaniambia pia haoni venye tuliambiwa na Reverend Glory, aliniambia haoni haja ya mimi kwenda upasuaji. Tena huyo pia akaniambia haoni. Nikasema wakiwa kazini hapo pia wanaomba, akaniambia ukiwa, nikamwambia niko kwa crusade hapa, Akaniambia amini tu utakuja kwa sawa. So ikiwa kutoka jana sasa sisikii venye nilikuwa nikasikia ikiwa ina naumwa naumwa, lakini kutoka hiyo jana usiku hadi saa hii niko sawa. Sasa sioni nikirudi kule.
Amen.
Amen.
Nimekemea, sioni nikirudi kule, naona narudi kama niko sawa.
Amen.
Asanteni.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshuhudia wa mwisho, aliye na ushuhuda wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha siku ya leo ni kwa sababu ya wakati huu ambaye tuko hapa. Ninamshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Julius Mulinge. Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Nilipoingia kwa Punda niliambiwa hii ni area ambayo inakaa maskini wengi. Amen.
Amen.
Na kumbe ni uongo. Mungu amekuja hii area. Amen.
Amen.
Ameland hapa. Amen.
Amen.
Na akabadilisha mambo kwa sababu amenibadilisha mimi. Amen.
Amen.
Mimi si maskini. Ninaona Mungu akinitendea, akiniinua. Nilikuja nikiwa na magonjwa mengi sana. Nilikuja nikiwa nasumbuliwa na typhoid, nikawa kutembea miguu inauma. Nilipoingia kanisani ACK nilipona. Amen.
Amen.
Nina ushuhuda wa hapa. Kwa sababu nimepona na nina nguvu. Sasa hivi ukiniambia nikimbie, tunakimbia mpaka huko magodown.
Amen.
Yes. Yesu ni Bwana.
Amen.
Na anainua na anaenda kuinua kwa Punda.
Amen.
Hata si mimi peke yangu. Wale wanasikia sauti yangu ni wakaribie wasikie neno na wao wakombolewe. Amen.
Amen.
Siku ya leo. Barikiweni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipindi kingine tunamshukuru Mungu. Tulianza jana vizuri tukitembea katika nyumba hizi za kwa Punda kwa majirani zangu ambao walinikaribisha mahali hapa. Nilipokuja nilikuwa katika kiwango kile cha chini, lakini kupitia huu mlima wa Kwa Punda nimemwona Mungu akinipandisha ngazi hadi ngazi hadi mahali nimefikia. Nipigieni makofi.
Amen.
Jumapili iliyopita niliweza kupewa cheti na award ya kuonyesha ninafanya kazi ya Mungu vizuri.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tena Ijumaa, Thursday, tena nikapewa another certificate. Kwa hivyo kwa wiki hii mbili nimepata certificate kwa mpigo, na kwa sababu ya kuwa mvumilivu kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Ikiwa uko mahali hapa umekuwa umfanyii Mungu kazi yoyote, umekaa tu kama parcel, wakati umefika utoke mahali ulipo, usimame, uanze kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni kuimba, kama ni kutembea na nyumba vile ninavyotembea hapa, nikipanda nikishuka, nikiambia watu Yesu anaweza, Yesu anakomboa, karibuni katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Basi kila mtu amepewa special gift yake, itumie wakati ulipo na nguvu, na Bwana atakutambua, na Bwana atakukumbuka, na Bwana ataendelea kukutumia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kipindi tunaenda kumkaribisha mnenaji, praise and worship, nyimbo moja ya kuabudu ili mchungaji akaweze kuingia na kutulisha na kulisha wale walio manyumbani wakapate kupokea na kusikia kwa ajili ya jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya mwisho, na kesho nawakaribisha kwa ibada yetu.
Amen.
Asante Mwenyezi Mungu kwa.